Ya leo tumetembelea wilaya ya Siha ambapo tumeona barabara moja inayotengenezwa kutumia fedha za jimbo na tozo. Barabara yenyewe ina jumla ya kilomita 17, lakini tumeanza kwa kuweka lami kilomita 2 kwa bajeti ya 2021 22. Tumeona sehemu ya kwanza ambayo ni kilomita 1 imekamilika na sasa ipo kwenye kipindi cha matazamio. Na hapo kitu ambacho tumeagiza ni kuona kwamba barabara inawekewa alama za barabarani pamoja na vibao ambavyo nimeambiwa kwamba vitawekwa kwenye kipindi hiki cha matazamio, ndio hizo kazi zitafanyika. Kwa hiyo nimewaagiza wasimamizi kwa maana ya meneja wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na meneja wa wilaya ya Siha wahakikishe kwamba alama hizo zinawekwa na vibao kama ilivyo kwenye mkataba. Lakini la pili ambalo nimeliona ni kwamba sehemu ya kwanza ile imekamilika kama nilivyosema, iko kwenye kipindi cha matazamio, lakini sehemu ya pili iko 52%. Na nimeambiwa kulikuwa na changamoto za borrow pits pamoja na upatikanaji wa material. Kwa hiyo agizo langu kwa wasimamizi ni kwamba wahakikishe kwamba kwa kuwa changamoto hizo zimeshatatuliwa, sasa kazi ikamilike kama ambavyo wameniambia kufikia katikati ya mwezi huu, hiyo kazi iwe imekamilika kabisa. Baada ya kutoka hapo tumepita sasa kwenye section nyingine ambapo kama mnavyojua jukumu letu lingine la TARURA ni kufanya utafiti, na kwenye section hii tulikuwa tunafanya utafiti wa kuona njia mbalimbali za kusafesi barabara zetu na haswa hizi barabara za vijijini kwa ajili ya kuwezesha tu watu kufika kwenye sehemu za huduma za jamii, lakini vile vile kwenye mashamba yao kwa maana ya shughuli za kiuchumi. Na kulikuwa na option tatu. Option ya kwanza ilikuwa ni changarawe, option ya pili ni strips za concrete, na option ya tatu ni kutumia teknolojia ambayo inajulikana kama flexible geo seal. Alafu na aina ya tatu ni ya kuweka zege. Lakini kitu ambacho bado managers wa mkoa na wa wilaya ambacho nimewasisitizia ni kuhusiana sasa na routine maintenance ya hizi section ambazo zimefanyiwa hayo matengenezo.
Tumepokea maelekezo kimsingi kwamba tuhakikishe kwamba hizo barabara kwanza ile section ya pili inakamilika kwa wakati. Nadhani tutabanana na mkandarasi tuhakikishe kwamba inakamilika kwa wakati bila kuchelewa ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Kuna masuala mengine ambayo tuliyaweka kwamba yafuate baada ya kazi kukamilika, mfano yale ya kuweka road markings, nayo tumesisitizwa tuhakikishe kwamba tunaweka ili kuimarisha usalama katika hizo barabara zetu ambazo tunazitengeneza kwa sasa hivi, kwa sababu katika ile dhima nzima ya kutengeneza hizi barabara, usalama lazima tuutangulize mbele.
Kuna barabara hii ya iko ya research, ni barabara inaitwa Lawate Kibong'oto, ina section mbalimbali kama alivyosema mtendaji mkuu hapa. Ni kweli kuna nini, kuna ime perform, inahitaji maintenance. Tunafanya maintenance kila mwaka, sema ile kidogo kidogo inakuwa haitoshelezi kilomita 13, lakini kwa maelekezo aliyotoa tutaiwekea special arrangement, fanya maintenance full kwa mujibu wa maagizo ya mtendaji mkuu.